Za kwake. Karibu katibu.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim.
Sauti.
Taarifa ya maendeleo ya shughuli zinazofanyika Masjid Mu'min Kadiria Mwasele Matenkini. Mzunguko ulipoanza kwenye mwaka 2017, wakati huo jengo letu la msikiti lilikuwa kwenye renta. Kwa hiyo kutokana na mzunguko huu uliweza kutusaidia kuliondoa mahali hapo kwenye renta mpaka kufikia vile linavyoonekana hivi sasa. Na gharama kwa ujumla zilizotumika katika jengo hili la msikiti ni shilingi 22,459,500. Hizi ni pesa zilizopatikana katika kuchanga zile pesa ndogo ndogo, shilingi 2,000 kwa waumini pamoja na wadau. Kutokana na mzunguko huu uliweza kuongeza hamasa katika Waislamu waishio Mwasele na kuwa katika umoja, vile vile kushiriki katika masuala ya dini, kuja kuswali msikitini, lakini kuendelea kushirikiana katika kufanya kazi mbalimbali, shughuli mbalimbali zitokanazo na msikiti huu. Hata hivyo, tumeendelea kushirikiana kutokana na hamasa hii za harakati hizi za mzunguko, zikapelekea waumini kuweza kuhamasika na kuchangia katika kuendeleza madrasa, ambapo msikiti wetu unaweza kuendesha madrasa kwa kuwahudumia watoto katika masuala ya chakula na chai. Kwa hiyo wanaanzia asubuhi mpaka saa 11 kamili jioni. Baada ya kuswali salati la asiri, wanaweza wakatawanyika kurudi majumbani kwao. Kutokana na hayo, tunaendelea kushukuru na kuomba kuendelea kuungana pamoja katika mzunguko huu ili kusudi tuweze kuendeleza haya maendeleo ambayo yanatokana na mzunguko huu. Taarifa yangu ni kwa ufupi na mgeni rasmi ndo naishia hapo katika taarifa hii. Asante.
Nitaichapa vizuri nilete ofisini.
Inshallah, baada ya kuwa tumepata tathmini nzima, sasa nimwombe Sheikh Mas'ud kama ilivyo ada, yeye ndio anajua mwendelezo wa jambo hili inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu waumini wa kata ya Mufti Simba, ima sote tumekuwa ni mashuhuda katika kuzindua na kufungua na kuweka mawe ya msingi, aidha madrasa au misikiti au nyumba za walimu au nyumba za miradi. Na leo hii waumini wa Mwasele ambao ondoa mashaka yao yameondoka, kwa kuwa muda si rafiki. Mheshimiwa Shekhe wa kata Mufti Simba na kiongozi ambaye umeliasisi jambo hili na kulisimamia kwa weledi wa hali ya juu, na kuomba Shekhe kwa heshima na taadhima uweze kutufungulia rasmi msikiti wetu japo ulikuwa ukitumika. Na mimi nadhani ni katika siku yangu ya historia nikiwa mlezi wa msikiti huu. Karibu Shekhe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah,
الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل
سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد
وعلى أصحابه وعلى أنصاره وعلى أزواجه
سيدنا محمد
وسلم تسليما كثيرا.
Ufunguzi rasmi. Sasa nachukua nafasi hii kumuomba Shekhe wa kata, lakini kabla sijamkaribisha kaniashiria ishara fulani ambayo tulikuwa tunafanya katika kila msikiti. Shekhe, kwa ruksa yako naomba nisome maandishi kama yalivyoandikwa kabla sija kukaribisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Msikiti huu wa Muuminu-Mwasele umefunguliwa rasmi na Shekhe wa kata ya Mufti Simba Sheikh Balilusa Ibn Khamis tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024 miladia, bimaana baada ya kuondoka Nabiiullah Isa alayhi salam, baada ya kuzaliwa yeye, sawa na tarehe 12 Shawwal, bimaana mwezi wa 10 au mfungo mosi kwa mazoea Hijiria. Kwa hiyo haya ndiyo maandishi yaliyoandikwa katika bango letu hili. Kwa heshima na taadhima, Shekhe, tunakukaribisha na kukaribisha uweze kutupa kalima na maelekezo na mwongozo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi na waumini wote, kina baba na kina mama, tunaendelea kukariri shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa wazo la kufanya haya matukufu ambayo tunaendelea kuyafanya. Hakuna la ziada ila ni kumwomba Mwenyezi Mungu athibitishe nyoyo zetu katika imani na atupe husnul khatima na atulipe malipo mema kwa yote tunayafanya, na tupate mavuno ya watoto na waumini wajao katika kufanya mambo ya kheri kupitia msikiti huu. Sote tunashiriki kufanya ibada katika misikiti ambayo iliyojengwa na wazee wetu, lakini sasa na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki ya kuandaa mazingira yatakuja kuwasaidia wazazi, yani vizazi vyetu, watoto zetu na wajukuu zetu hapo baadaye. Hapa tulipofikia ndio juhudi tunazoendelea nazo. Tutakwama hapa kama watakuja wao baadaye wakaona hapa hii jengo la kizamani, washushe wajenge ghorofa, ni wao wenyewe. Lakini msingi wa mahala pa kuabudia upo, msingi wa mahala pa kukutana Waislamu kwa ajili ya kujadili mambo yao upo, tumekwisha andaa, na Mwenyezi Mungu awanusuru na kuongoza watoto wetu.
Amin.
Kubwa na kuombeni jambo hili tusiliache, wala asitokee mtu yoyote akakunyang'anya pepo mkononi mwako, maana kuna mashaitani wa kibinadamu wanaochukizwa na jambo hili, kufikia hatua kutumia ndimi zao wakawashawishi watu waone kwamba mambo haya hayastahili wala hana haki ya kutoa hela zake kwa ajili ya kufanya jambo kama hili, wakati naye mwenyewe Ijumaa ikifika anakuja kufanya nini? Kusali. Pakifanyika jambo fulani anakuja kutenda hapa msikitini. Sasa usikubali, usikubali sadaka tunazotoa hizi kwa kuandaa mazingira haya, ndiyo itakuwa manufaa yetu siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mkamilifu, kila mmoja ana mapungufu, anatarajia ajazie kwa mema ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuingize mahala pema huko peponi. Kwa hiyo asikudanganye mtu kukwambia kwamba usifanye hivyo. Kule Rahmani Bushushu niliwaambia, na hapa niseme kwamba asikudanganye mtu akakwambia kwamba kwani Mwenyezi Mungu aliumba moto kwa ajili ya nani? Hajui, na ni mjinga aliofilisika nini mawazo. Niliwapa kisa baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuumba baba yetu Adam na kumweka peponi, na aliyojiri, alimtuma malaika Jibrilu aende motoni akaonane na malaika mlinzi wa moto ili akamuombe ampe kaa la moto litakalokuja kumsaidia baba yetu Adam katika shughuli zake za nini, za mapishi. Jibrilu akaenda mpaka motoni akakutana na Malik, malaika mlinzi wa moto, akampa taarifa, nimekuja kuchukua kaa la moto ili Adam akapikie chakula. Malaika mlinzi wa moto anamwambia Jibril, nikupe moto wa kiasi gani? Jibril akakaa akafikiri akasema, naomba moto, kaa la moto lenye ukubwa wa saizi ya tende. Si tunafahamu tende tulizokula mwezi wa Ramadhani, saizi hiyo. Naomba kaa la moto lenye ukubwa wa saizi ya nini, ya tende. Yule malaika mlinzi wa moto akamwambia, haiwezekani. Laiti kama nitakupa kaa la moto lenye ukubwa wa kokwa ya nini, ya tende, mbingu saba na ardhi vyote vitayayuka. Mbingu na ardhi vitafanya nini? Vitayayuka kwa ukubwa wa kaa la saizi ya nini, ya tende. Akamwambia, kama ni hivyo basi naomba unipe nusu yake, ile tende ikate nusu kwa nusu. Malik yule mlinzi wa moto akamwambia, kama nitakupa nusu ya tende, basi kamwe mbingu haitashusha tone hata moja la mvua, wala ardhi hii haitaotesha mmea wa aina yoyote. Sasa ikabidi malaika Jibril aseme na Mwenyezi Mungu, nichukue kiasi gani ya Rabbi? Akamwambia, chukua kaa la moto lenye ukubwa wa saizi ya punje ya muhindi. Punje ya nini? Pamoja na punje ya muhindi ikapozwa kwenye mito 70 kwa kupoza lile nini, joto la kapunje ka nini, ka muhindi. Mito ilichemka, anahamisha mto huu unachemka mpaka mto wangapi? Kwa 70. Malaika Jibrilu akachukua lile punje la muhindi kwa moto huo, akaenda akaliweka juu ya nini, ya mlima. Ule mlima uliopokea, uliobeba lile punje la muhindi lililopozwa, nasema punje la muhindi yani ukubwa wa nini, wa moto, size ya punje la nini, la muhindi. Baada ya kuweka katika ule mlima, ule mlima wote uliyayuka, kama unavyoona volcano vile, uliyayuka wote. Kwa hiyo ule mvuke wa ule moto wenye ukubwa wa saizi ya nini, ya muhindi, mvuke wake ndio tunaotumia hivi sasa. Unapowasha jiko lako mama ukatenga mboga pale kupika, ni mvuke wa nini, wa moto. Sasa huo moto wenyewe ukoje? Asikudanganye mtu akakunyang'anya pepo yako. Hakuna mahala pazuri pa kumwomba Mwenyezi Mungu kufikia ila wapi? Peponi. Na hizi ndizo ishara na dalili, na hizi ndizo kazi ambazo ni matendo mema atakayotuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Niishie hapa ili tumalizie kuomba dua, kila mmoja aendelee kutafakari. Jitume, toka, fata mahala palipo na shughuli hizi, wala usisite ukaona ni mbali.
Ni watu wa hapa hapa Mwasele, ni watu hapa hapa Nurul Huda, ni watu wa kule kule BSS, ndio wakialikwa kwenye vikao vya pati wanafanya nini? Wanakuja. Lakini Jumapili kwenye pepo, huko napo mpaka boda boda ni shilingi 3000. Ukumbini unakwenda kwa shilingi ngapi na unatoka saa ngapi? Mbona hujaji kitu kama hicho? Kwa hiyo ninakuombeni kina baba na kina mama, tuendeleze juhudi. Haya ndiyo mambo yatakayosababisha tupate radhi za Mwenyezi Mungu na hatimaye siku ya Kiyama tuingie katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba ni mafikio ya watu wema waumini walimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tumalizie dua hapa ili tukaendelee na mambo mengine kwa wakazi na wale wageni, turejee katika makazi yetu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ya Allah.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ya Allah.
Amin ya Allah.
Allahumma inna nas'aluka ya Allah.
Amin.
Ya ilaha al-awwalin wal akhirin.
Amin.
Bil qawli alladhi qultahu fi haqqi nabiyyina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Alam nashrah laka sadrak.
Amin.
An tashrah lana sudurana.
Amin.
Bil ismi alladhi sharahta bihi sadra nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
وبالإسلام يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا الله.
آمين.
وبالإسلام يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا الله.
آمين.
وبالإسلام يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا الله.
آمين.
نسألك بقولك في حق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
ووضعنا عنك وزرك.
آمين.
يا من لا وزر له يا الله.
آمين.
يا من لا وزر له يا الله.
آمين.
يا من لا وزر له يا الله.
آمين.
ونسألك بكلامك القديم الذي ليس بمخلوق.
آمين.
وبقولك لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
الذي أنقض ظهرك.
آمين.
الذي أنقض ظهرك.
آمين.
يا ظاهر. يا ظاهر. يا ظاهر. لا يخفى عليه حاله. أخفنا عن أبصار الظالمين.
آمين.
ورفعنا لك ذكرك.
آمين.
يا رافع يا ذاكر اذكرنا بذكرك الذاكرين.
آمين.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
آمين.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
آمين.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
آمين.
سبحانك فقنا عذاب النار.
آمين.
أنت وقايتنا من القوم الظالمين يا الله.
آمين يا الله.
أنت وقايتنا من القوم الظالمين يا الله.
آمين.
أنت وقايتنا من القوم الظالمين يا الله.
آمين.
نسألك بمحكم كتابك العزيز.
آمين.
يا عزيز أعزنا بإعزاز عزة قدرتك.
آمين.
ويسر لنا أمور الدنيا والدين.
آمين.
يا خير من يرجى يا الله.
آمين.
يا خير من يرجى يا الله.
آمين.
يا خير من يرجى يا الله.
آمين.
إن مع العسر يسرا.
آمين.
إن مع العسر يسرا.
آمين.
نسألك أن تيسر لنا ما تعسر علينا.
آمين.
بتيسير منك يا الله.
آمين.
نسألك أن تيسر لنا ما تعسر علينا.
آمين.
بتيسير منك يا الله.
آمين.
نسألك أن تيسر لنا ما تعسر علينا.
آمين.
بتيسير منك يا الله.
آمين.
فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب.
آمين.
نسألك بالراغبين إليك.
آمين.
بالآيات البينات وبالذكر الحكيم.
آمين.
أن تخفينا عن أبصار ما يريدون بسوء من جميع الخلائق أجمعين.
آمين.
وأن تسخر لنا خادم هذه السورة الشريفة.
آمين.
والأسماء في جلب إلينا حيث كان يا معين.
آمين.
وعطف قلوب عبادك علينا أجمعين.
آمين.
وفي دفع جميع المضار عنا.
آمين.
يا لطيف يا حفيظ يا مبين يا الله.
آمين.
يا لطيف يا حفيظ يا مبين يا الله.
آمين.
يا لطيف يا حفيظ يا مبين يا الله.
آمين.
يا ودود.
آمين.
يا ودود.
آمين.
يا ودود.
آمين.
يا رب يا ودود يا حي يا قيوم.
آمين.
يا رب يا ودود يا حي يا قيوم.
آمين.
يا رب يا ودود يا حي يا قيوم.
آمين.
يا ذا العرش المجيد.
آمين.
يا مبدئ يا معيد.
آمين.
يا ذا البطش الشديد.
آمين.
هو فعال لما يريد.
آمين.
نسألك بنور وجهك الذي ملأت به أركان عرشك.
آمين.
ونسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك.
آمين.
ونسألك برحمتك التي وسعت كل شيء.
آمين.
لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث.
آمين.
من عذابك نستجير.
آمين.
يا غياث المستغيثين أغثنا.
آمين.
يا غياث المستغيثين أغثنا.
آمين.
يا غياث المستغيثين أغثنا.
آمين.
برحمة منك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم رحمتك نرجو.
آمين.
ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين.
آمين.
وأصلح لنا شؤوننا كلها.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.
Ahsantum, ahsantum.